Bado nipo hapa wilayani Kwimba na sasa hivi nimekutana pia na binti mwingine atakwenda kujitambulisha. Yeye pia ana ushuhuda wake, lakini una fanana fanana hivi na ule ambao nilizungumza na Ana ambaye alichukuliwa katika mazingira ya kutatanisha, lakini baadaye akajikuta amerudi kanisani. Sasa huyu yeye kuanzia mwezi wa kwanza mwaka huu wa 2024 alichukuliwa pia na kupelekwa kusikojulikana kwa njia ya kimazingara, na kwa takribani miezi 10 amekuwa huko na amekuwa akitumikishwa katika kazi mbalimbali zile ambazo ni za kichawi, na mwisho wa siku amerejea tena baada ya maombi kupitia kanisa la PAG hapa Ngudu kwa mchungaji Shileka. Sasa nini ambacho tunakwenda kukizungumzia hapa? Yeye tayari kwa hapa, na baadaye pia nitazungumza na mzazi wake aniambie ni kweli ambacho binti yake hapa anazungumza ama vipi. Habari yako?
Nzuri, shikamoo.
Marhaba. Tuambie unaitwa nani na nyumbani ni wapi?
Naitwa Neema Moyo, nimetokea Igoma.
Igoma ni hapa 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 Kwimba?
Ndio.
Aha. Leo upo katika mazingira haya, lakini tunaambiwa kwamba ulipata changamoto. Hebu tuambie nini kile kupata kwenye maisha yako, mkasa gani ambao umepitia?
Nilikuwa nasoma. Nilikuwa form 2. Mwezi wa saba nilipata ajali. Nilichomwa mwiba. Nilipochomwa mwiba hivyo nikakaa, nikawa naenda tu shule. Mwisho wa siku mguu ukavimba. Ulipovimba mguu nikapelekwa Icheja. Icheja wakaenda kunikataa. Nikaambiwa nipelekwe Ugando. Baba akanirudisha nyumbani. Nikawa natibiwa tu nyumbani kwa mganga. Lakini mguu ulipona. Ulipopona mguu nikawa ninaenda shule. Mwezi wa kwanza nilienda shule mara moja. Nikarudi nyumbani. Moyo ukakataa kabisa kesho kwenda shule. Mama akaniambia hivi, Neema nenda kwenye maji. Nikaenda kwenye maji. Nilipoenda kwenye maji ilikuwa saa 1 usiku usiku. Nikakutana na watu watatu. Mmoja anafanana na mimi, mwingine ninamjua wa huko huko Igoma, lakini mwingine hafanani na mimi. Yule wa Igoma akaniuliza hivi, wewe Neema, tumekutafuta sana lakini leo tumekupata. Leo huendi kwa wazazi wako, ataenda huyu hapa ambaye ni alikuwa pacha wangu. Akaniambia vua nguo. Nikakataa, akaniangusha, akanivulisha nguo. Yule ambaye alikuwa anafanana na mimi akavaa nguo. Alipovaa nguo hivyo, zile alikuwa amevaa mimi, nikavaa mimi. Akampeleka yule nyumbani. Alipompeleka nyumbani, akaenda akasema hivi, huyu hapa ndio tumewaletea sasa, utakuwa anafanya kazi hapa, huyu tunaenda naye. Wakanipeleka Tabora. Waliponipeleka Tabora, tukawa tu mimi wakanipangia kazi. Nikawa nafagia makaburini, siku nyingine tunafuata watoto hospitalini.
Kabla ya hapo kwanza, unasema walikutoa huko nyumbani Igoma, Wakakupeleka Tabora.
Ndio. Ndio.
Walikupelekaje pelekaje? Mlipanda gari ama mlitumia usafiri gani kufika Tabora?
Tulipanda kwenye ungo.
Eh?
Kwenye ungo.
Mlipanda kwenye ungo?
Eh.
Kwa hiyo mkachukua muda gani? Mfupi tu kama mmefika?
Ndio.
Ehe. Mlipofika kule Tabora mkaambiwa kazi yenu ni nini?
Mimi niliambiwa kazi yangu nitakuwa nafagia makaburini, halafu nafuata na watoto hospitalini.
Ulikuwa wewe peke yako ama uliwakuta watu wengine kule?
Ndio, niliwakuta watu wengine.
Kama wewe ama wengine wakubwa, wengine wadogo?
Wengine kama mimi, wengine wakubwa, wengine wazee.
Kwa hiyo kazi yako ukaambiwa ni kufagia makaburi pamoja na kwenda hospitali kuwachukua watoto. Watoto wapi sasa? Wachanga wanaozaliwa au?
Ndio.
Kwa hiyo mnawachukuaje?
Tulikuwa tunaenda tu tunakaa juu ya bati, alafu watoto wakiwa wanajifungua, anaingia yule mkuu, anaingia, akiingia hivyo anaua watoto, tunaitwa tunawachukua, tunawaachia mengine.
Mnawaachia wengine ni watoto?
Hamna. Tunaachia hata li kitu tu. Hata li kinu.
Kinu.
Eh.
Yeye kule anaona kama mtoto?
Ndio.
Lakini anaonekana mtoto amekufa.
Mm.
Na mmefanya hivyo kwa muda gani?
Tangu mwezi wa kwanza hadi wa 9.
Kwa hiyo kwa muda huo hicho kipindi mmechukua watoto wengi sana.
Tumechukua watoto 7.
Watoto 7.
Eh.
Na wale watoto mkiwachukua mnawapeleka wapi?
Wengine tulikuwa tunawala nyama, wengine wanatengeneza dawa.
Ah, dawa za watu.
Eh.
Lakini nyie mlikuwa mna sasa kule walikuwa wanafika ni wazima ama mnaletwa wanaletwa wameshakufa nyie ni wanapelekwa tu kwenda kuliwa ama walikuwa wanafanyaje?
Tulikuwa tunawaleta wazima, alafu tunaenda kuwaua.
Mnawauaje? Mnawachinja?
Eh.
Kwa hiyo na makaburini mlikuwa mnaenda kufanyaje? Kusafisha?
Eh.
Kwa nini mlikuwa mnafagia sa makaburini? Mlikuwa mnataka nini makaburini?
Tulikuwa tunasafisha tu, alafu mimi nilikuwa naimba nyimbo. Nikianza tu kuimba nyimbo za kanisani naanza kupigwa.
Ah, ulikuwa unakumbuka nyimbo za kanisani mkiwa kule?
Mm.
Kwa hiyo ukianza kuimba wanakupiga. Hawataki hizo nyimbo.
Sasa hawazitaki.
Sasa nini ambacho kiliendelea baada ya hapo sasa?
Ulipofika mwezi wa 10 tulienda kwenye harusi Shinyanga. Tulipokuwa tunasherehekea alikuja yule bibi ambaye
Harusi mlikuwa mnaenda ya nani? Yaani
ya msukule kwa msukule.
Ah, wasukule nao wanauana?
Eh.
Kwa hiyo mlikuwa mnatoka kwenye kambi moja kwenda kuoa kwenye kambi nyingine?
Kambi hiyo hiyo tu.
Sasa kwa nini mmetoka Tabora mmeenda kufanyia sherehe Shinyanga?
Tulikuwa tumeitwa huko. Kaenda sasa kwenye sherehe. Tukafanya sherehe, ikafika kama muda wa saa 6. Akaja yule aliyenipeleka huko akaniambia hivi, Neema, wewe usipike, nenda kule kwenye sherehe ukananili ukawasaidie. Nikasimama tu, nikasimama. Nikaangalia pembeni nikaona watu wawili wana mavazi meupe. Halafu akafanya mkono hivi, wote wakaanguka. Walipoanguka wakanyanyuka yule mama aliyenipeleka huko. Akasema hivi, Neema, nimekushindwa kabisa, njoo nikupeleke.
Kwamba akurudishe.
Eh.
Kwa hiyo walitokea watu ambao wamevaa nguo nyeupe wawili.
Eh.
Mwisho wa siku wakanyanyua kama mkono hivi, watu wakadondoka chini.
Eh.
Wewe kudondoka lakini.
Eh.
Na huyo mama ambaye unasema alikupeleka, wewe ulikuwa unamfahamu?
Eh, namfahamu.
Mpaka leo unamfahamu?
Ndio.
Ni mama ambaye ni ndugu yako ama majirani ama ni watu tu wa mnaofahamu?
Jirani.
Na baada sasa ya wewe kuambiwa kwamba twende nikupeleke, ukajikuta uko wapi?
Nipo kanisani.
Kanisani wapi?
Hapo Pentecoste.
Hapa Ngudu.
Ndio.
Na wakati ulikuwa Shinyanga kwenye sherehe?
Eh.
Alafu muda huo ukajikuta huko Huko kanisani.
kanisani.
Kanisani pale ulivyozinduka ukaona nini?
Nilimwona mchungaji, alafu nikamwona na wifi.
Wifi yako?
Eh.
Kwamba wamekupeleka hapo. Na wao sasa walikuwa wanadai wewe ulikuwa wapi? Mpaka wamekupeleka pale kwa mchungaji, walikutoa wapi? Au ulikuwepo nyumbani? Ulikuwa unaonekana kwa nyumbani?
Hamna.
Kwa hiyo miezi 10 yote nyumbani ulikuwa hawakuoni?
Eh, alafu mwezi wa 7 ulipofika nililetwa nyumbani. Nilipoletwa nyumbani nilikuwa nimeijia nguo. Nguo nikazikuta hazipo. Huyo mbibi akasema hivi, nguo zako ziko huko. Yule pacha wako ameshaolewa. Twende nikupeleke kwenye nguo. Akanipeleka kwenye nguo, tukamkuta yule ambaye anafanana na mimi. Yule mbibi akasema hivi, wewe usimpe nguo, huyu ndio tutamuua, lakini wewe utabaki. Zikifika siku zake tutamuua, na baba yake na mama yake watamzika, lakini hawatajua hivi wamezika yeye, tutampa jingine. Alafu yeye tutaenda naye, tutakuwa tunafanya kazi naye pamoja.
Kwa hiyo unasema pacha wako ni kwamba wakati we haupo sasa, mko kule Tabora, nyumbani kulikuwa kuna mtu anayefanana na wewe ambaye alibaki kama wewe?
Ndio.
Na yeye alikaa muda gani pale nyumbani?
Kwa Kuanzia mwezi wa kwanza hadi wa tano mwishoni akaolewa.
Lakini watu wakijua kwamba ni Neema ndo ameolewa, kwamba wewe ndo umeolewa, na watu wote nyumbani wanajua hivyo kwamba Neema aliolewa. Lakini wewe ambaye ndo Neema mwenyewe hufahamu kama uliolewa?
Ndio.
Au umesahau?
Sijui kabisa.
Eh?
Sijui.
Na huyo ambaye inaonekana alikuoa ulikuwa unamfahamu?
Nimemfahamu, alikuja kanisani.
Na ulimfahamia kanisani au hata huko nyuma tu ni mtu ambaye ulikuwa unamfahamu?
Nimfahamia kanisani.
Akidai kwamba wewe ni mke wake.
Ndio.
Lakini wewe?
Sio.
Haujawahi kuwa naye?
Ndio.
Sasa nini ambacho kiliendelea baada ya kusema kwamba sasa wewe umfahamu huyo mwanaume, lakini pia umerudi huko pale kanisani, nini kikaendelea mpaka sasa hivi? Upo wapi? Ulirudi nyumbani ama nini kinaendelea?
Hamna, baba na huyo mbaba wa mwanaume walisema hivi abaki tu kwa mchungaji.
Sasa wakati huo huyo Neema Kivuli unayemsema huyo, yeye alishalipiwa mpaka mahari?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Na sherehe wakafanya?
Hamna.
Hawakufanya sherehe. Ila alishalipiwa mahari.
Ndio.
Na wakakaa kwa muda. Yaani huyo alikaa na huyo mwanaume kwa muda.
Kuanzia mwezi wa 5 hadi wa 7.
Akakaa miezi miwili hivi. Aha. Sawa. Una nini cha kuambia sasa watazamaji hapa? Kwanza niambie, ni kweli wa mtu anaweza kuchukuliwa msukule? Ni kweli mtu anaweza kusafiri na ungo? Ni kweli haya ambayo umesema yanafanyika? Unatuambiaje, ni kweli? Sisi kwa sababu kuna mtu mwingine anakusikia hapa anaweza kaona ni uongo tu, ni story umetunga. Tuambie, ni kweli haya mambo yamekutokea ama tuone tu kama ni hadithi fulani?
Ni kweli yametokea.
Kwa hiyo unamshukuru Mungu sasa hivi uko vizuri?
Ndio.
Aha. Sasa hebu washauri chochote, unawaambia nini ili basi wakae mbele za Mungu na Mungu aendelee kuwasaidia? Unawaambia nini? Una kipi cha kuwashauri watu wafanye nini ili waendelee kukaa mbele za Mungu? Haya, huyo ni Neema, anataraji kusema kitu lakini bado anamshangaa Mungu kwa sababu amemtendea mambo makubwa, na kama ulivyosikia basi taarifa yake haitofautiani sana na ile ya Ana ambaye pia nilikufahamisha lakini katika wakati fulani, lakini kinachoonekana kwake ni ule muda ambao alikaa kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 10 ndio anakuja kurejea katika hali yake. Kwa kile kipindi chote anasema yeye alichukuliwa na nyumbani wakaachiwa kivuli chake ama mtu mwingine ambaye alikuwa anaonekana kama yeye kabisa, jambo ambalo wazazi hawakulishtukia mapema, na nitakuja kuongea na baba yake hapa ataniambia ilikuwaje. Lakini baada ya hapo akaja akapata nafasi ya kutoka kule, na huko walikuwa wakifanya kazi zile za kichawi, ikiwemo pia kwenda kwenye makaburi, lakini walikuwa wanapewa kazi ya kwenda kuchukua watoto wachanga hospitalini. Mkuu wao anaenda anawaua ama anawachukua kwa namna hiyo, na wao wanapewa kazi ya kuwabeba mpaka kule, lakini wanaenda kufanya vitoweo ama chakula. Na pengine tunaona kunatokea vifo vya watoto, kumbe vifo vingine vinawezekana sio vifo vya kawaida, ni vifo vya kichawi. Umesikia pale mtoto unaweza ukapewa kinu pale, ukaona mbaki na mtoto, mtoto wako amefariki, lakini unaenda kuzika kinu, kumbe mtoto alishachukuliwa akiwa hai, alafu anaenda kufanywa mboga huko kwenye shughuli zao. Sasa tumemsikia Neema, bila shaka umepata kujifunza kitu hapa, lakini sasa hivi kama mnavyomuona Neema ni mzima, Neema hana shida yoyote, Neema yupo. Na yeye anasema ndio yule Neema original. Sasa yule Neema alienda wapi? Yule Aha, alichukuliwa na nani?
alichukuliwa. Na huyo mbibi.
Huyo aliyekurudisha?
Ndio.
Kwa alipofika mkabadilishana tena nguo?
Ndio.
Hizo nguo mlikuwa zinafanana?
Hamna.
Au ni nguo nyeusi kwa nguo za kawaida?
Eh.
Kwa hiyo yule kile kivuli kikaondoka. Sawa, mimi nikushukuru. Bila shaka tumsikie pia mzazi wako anasema nini katika hili.
Asante.
Naam, mtazamaji, narejea hapa kuzungumza na baba yake muda sio mrefu atuambie kwamba hiki ambacho Neema anakisema ni cha kweli, na kama ni kweli basi ndio ufahamu haya yanayotokea huku Kwimba mkoani Mwanza, na nipo Ngudu hapa. Mimi ni Jerry Bias.